Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amemwagiza Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Bwana Jordan Rugimbana kuchunguza ni kwa nini Mkuu wa Magereza Mkoa wa Dodoma Bwana Antonio Kilumbi amekwenda kutengeneza madawati kwa watu binafsi badala ya karakana ya magereza kama ilivyokusudiwa na serikali. Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa kauli hiyo wakati alipotembelea gereza la Isanga mkoani Dodoma, ikiwa kwenye ziara ya kukagua maeneo yanayotoa huduma za jamii mjini hapa.
Karakana yenu iko wapi? Nataka kuona madawati.
Hatuna karakana afande hapa.
Mnatengenezea wapi?
Tunatengenezea kwa watu binafsi.
Tumesema fedha hizi ziende kwenye magereza.
Eh, sawa.
Mbona mmepeleka kwa watu binafsi?
Kwa sababu hatuna karakana.
Kwa nini msingepeleka kwenye jeshi la magereza ili jeshi lenyewe linufaike? Ndio ulikuwa mkakati wa serikali. Tumeamua tuboreshe majeshi yetu yanayofanya kazi. Tunaamini kwenye magereza mna wafungwa, mafundi seremala, hao ndio itakuwa muanzishie karakana. Kama wewe Isanga ilikuwa haiwezi kutengeneza, ungepeleka jeshi la magereza Mpwapwa.
Hawana karakana.
Kwa nini mmepeleka kwa watu binafsi? Bora mngetuambia sisi tungepeleka kule kule.
Hapana, tunaenda huko wanatusaidia kwa wana alafu tunaunganisha.
Alafu nimesikia mnaanza kuwachangisha askari kulipia madeni ya madawati. Ni kweli eh?
Hapana, hapana. Hatujafanya kitu hicho.
Isanga hapo anatakiwa kulipia milioni 1.5 wachangie. Anayechangisha mnatoa kwenye mfuko wenu au mifuko ya watumishi?
Hakuna, hatuchangishi askari.
Mkuu wa mkoa, fuatilia hilo. Serikali imeandaa utaratibu wa kuhakikisha magereza yetu yananufaika ndani ya serikali. Kazi ambazo tunazitoa serikali za jumla ili kuwezesha taasisi zetu wawe wanapata tija ya uwepo wa serikali wao. Mkakati wa sasa ni kupeleka resources zetu kwenye taasisi zetu serikali zitumie potentiality iliyopo ya kuwepo kwa watumishi wenye profession hiyo. Sasa nyewe tumewapa kazi, tumewaletea milioni 24, mmezipeleka mtaani.
Haya, yatakamilika afande.
Mkuu wa mkoa, fuatilia hili.
Yatakamilika. Ndio.
Na ninazo taarifa hawa wanadaiwa milioni 1.5 wachangie. Fuatilia wanachangia kutoka mfukoni mwao au taasisi. Kama taasisi wanapata wapi? Leo tunashindwa kuwahudumia hawa. Hawa wanatoa wapi fedha? Na taasisi inatoa wapi fedha? Sisi tulileta fedha milioni 24 tupate madawati 480, kila moja shilingi 50,000. Kule mtaani nasikia mmepewa kwa shilingi 70. Ile shilingi 20 imetoka wapi? Inaenda kwa nani? Na kwa nini imetumika hivyo? Fuatilia hilo nipate taarifa by leo jioni.
Imetolewa na Ofisi ya Waziri Mkuu.